Zenu ni za mchongo, usijali.
Haraka, kamwombe kakako msamaha.
Nakuchukia.
Sawa mwanangu.
Akiwa ameshikana na huyo binti kimahaba.
Muda ni saa 10 kamili mchana. Najua mmenisikia. Unakumbuka tulipanga nini?
Mandevu, huyu ni nani?
Sina mpango wa kuzaa kwa sasa.
Kelele, unaongea ujinga gani?
Yaani katika wanawake wapumbavu duniani.
Mmeshaona na mmeshasikia, ondokeni.
Bro, nimekwambia uwe mjinga, uwe mwelevu, utajua wewe.
Mungu wangu, we binti vipi? Mbona huelewi? Iwe mwanzo na mwisho. Ala.
Mambo.
Poa, vipi hali?
Safi.
Za siku nzuri.
Ehe, rafiki yangu, hivi hatima ya uchumba wenu ni ipi?
Kwa nini rafiki yangu?
Hapana rafiki yangu, nimekuuliza tu.
Hatima yetu ni kuoana. Hakuna siku ninayosubiri kama hiyo. Nitakuwa na furaha. Ninavyompenda Magadeni, Mungu mwenyewe anajua.
Zinduna, hivi Magadeni anakupenda kama unavyompenda?
Dela, unamaanisha nini? Magadeni ananipenda.
Acha kujidanganya rafiki yangu, Magadeni hakupendi.
Mbona sikuelewi Dela? Unamaanisha nini rafiki yangu?
Naomba unisikilize kwa makini rafiki yangu. Jambo hili sikupaswa kukuambia, lakini kwa sababu wewe ni rafiki yangu, ngoja nikwambie.
Niambie tu.
Rafiki yangu, Magadeni ana msichana mwingine. Kwa macho yangu nimemuona akiwa ameshikana na huyo binti kimahaba.
Mungu wangu Dela, Magadeni hawezi kunisaliti kiasi hicho.
Naomba uniamini rafiki yangu, siwezi nikasema jambo zito kama hili nikiwa sina uhakika nalo.
Hivi Magadeni ni wa kunifanyia hivi kweli? We ngoja tu.
Yule.
Naam kaka.
Fanya haraka twende sokoni.
Sawa kaka, namalizia kujiandaa.
Okay.
Twende kaka.
Okay. Twende.
Subiri kidogo.
Kuna nini kaka?
Emjo. Sasa kuna mtu nimemfananisha.
Mtu gani kaka?
Bila shaka yule ni rafiki yangu. Hebu twende tukamuone.
Kaka twende, tunachelewa.
Ah, mdogo wangu wewe mtwende, hatukawi kurudi. Kaka samani.
Ha, Loki Magadeni.
Mr. Mkurungwa. Zama siku Mr. Mkurungwa.
Nzuri, habari yako?
Ni nzuri, siamini.
Ama kweli wanasema milima haikutani.
Binadamu hukutana na hisi kama ndoto, kumbe ni lili. Mr. Mkurungwa, huyu ni mdogo wangu anaitwa Kipulule, ningependa mfahamiane.
Habari yako Kipulule?
Ni nzuri kaka.
Mr. Mkurungwa, ni miaka mingi, hebu twende nyumbani. Twende ukapafahamu nyumbani.
Asante sana Mr. Magadeni. Kuna baadhi ya mambo nataka niyaweke sawa, ila chukua namba zangu tutazidi kuwasiliana. Hakikisha unanitafuta.
Poa, haina shida.
Poa poa.
Mr. Mkurungwa, vipi kuhusu maisha? Kwa maana mimi na wewe tulipotezana hasa pale ulipokwenda sekondari. Na vipi ulifanikisha kumaliza kidato cha 4?
Hapana Mr. Magadeni. Nilipofika kidato cha 4, yani form 4, kabla ya kuhitimu nilimpa msichana mimba. Baada ya hapo nilifukuzwa shule, jambo ambalo lilimuumiza baba yangu mpaka akapatwa mshtuko wa moyo akapoteza maisha.
Pole sana kwa changamoto. Na vipi kuhusu shemeji? Mpo naye?
Hapana, nilishamtimua.
Kwa nini Mr. Mkurungwa?
Unajua Mr. Magadeni, baada ya baba kufariki, ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kupata watoto wa kiume. Lakini sasa cha ajabu, mke wangu alipokuja kubeba mimba ya kwanza tu alijifungua mtoto wa kike, naye alipoteza maisha. Unanipata Magadeni?
Nakusikia.
Haya sasa, baada hapo tukaendelea kuishi. Mimba ya pili alijifungua mtoto wa kike. Niliumia sana sana. Ndoto yangu ilikuwa ni kupata mtoto wa kiume, lakini alijifungua mtoto wa kike. Niliumia sana Magadeni. Lakini hatukuishia hapo. Alikuja kubeba mimba ya tatu, na ile ndo nilisema ni season ya kwanza, lazima nipate mtoto wa kiume. Anakuja kujifungua hivi ni mtoto wa kike. Hakika nilikasirika sana, na ndipo niliamua kumfukuza, na hiyo ndio sababu sitaki watoto wa kike, Bwana Magadeni.
Mr. Mkurungwa, mawazo yako sio sahihi. Kwa sababu anayeumba wanadamu ni Mungu. Anayeumba jinsia mbili tofauti ni Mungu. Sisi hatuna uwezo wa kubadilisha jinsia. Alichoumba Mungu ameumba. Wajibu wetu ni kupokea kwa upendo zawadi ambayo Mungu amekupa bila kujali jinsia. Mtoto ni mtoto, awe wa kike awe wa kiume, ni mtoto. Wajibu wako ni kumpa haki za msingi mtoto, kama vile elimu, elimu dini, mtoto amjue Mungu. Ndio wajibu wako. Nataka kukuambia kitu kimoja Mr. Mkurungwa. Hapo zamani alikuwepo mzee mmoja. Alikuwa hapendi watoto wa kike, japokuwa alikuwa na watoto 6 wa kike. Siku moja mke wake alipata ujauzito, yaani mimba ya 7. Moja kwa moja yule mzee alijua ni mtoto wa kiume. Wakati ulipowadia wa mama kusikia uchungu, mzee alitafuta wakunga.
Miaka hiyo hospitali zilikuwa ni za shida. Wakunga walijitahidi, mama akajifungua salama, lakini mtoto alikuwa ni wa kike. Ikabidi wakunga wampe mzee taarifa. Mzee alivyopewa taarifa, aliingia ndani akachomoa panga akawakimbiza wakunga. Miaka ilipita, mke akapata mimba, yani mimba ya 8. Mungu si Asumani, yule mama alijifungua salama. Mtoto alikuwa ni wa kiume. Mtoto huyo alikuwa na mapungufu ya akili. Hata alivyokuwa, alikuwa hana mpango wa kuoa, akawa yupo yupo kutokana na mapungufu yake. Hakuwajali wazazi, bali wazazi walimjali. Huwezi amini, waliomlea na kumzika yule mzee walikuwa ni watoto wa kike. Rafiki yangu, mke wako hana makosa, mrudishe.
Mr. Magadeni, siwezi kumrudisha kwa sababu nina msichana ambaye nimempatia mimba na muda wowote anaweza akajifungua, na nina imani lazima ajifungue mtoto wa kiume.
Asipojifungua wa kiume,
Nitaenda kumrudisha mke wangu na kuahidi.
okay, tumwachie Mungu. Mr. Mkulungwa, pokea simu.
Magadeni, daktari amenipigia.
Msikilize.
Halo?
Mr. Mkulungwa, hongera sana kijana. Jennifer amejifungua.
Jennifer amejifungua
Ndiyo Mr. Mkulungwa.
mtoto wa jinsia gani?
Amejifungua mtoto wa kike.
Mtoto wa kike tena.